Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakikompea ama wakilinganisha basi ni watoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Naseeb Junior, lakini pia na Latifa ambaye ni Tiffah Dangote. So bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuonekana baada ya Tiffah kuwa karibu na Diamond Platnumz, na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tiffah vinalingana kabisa na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Naseeb Junior, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo watoto hawa wawili, nikimaanisha Tiffah na Naseeb Junior, wameweza kurithi vitu kutoka kwa baba yao Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli labda Tiffah angekuwa na vitabia vile kama vile vya Naseeb Junior, lakini siku zote tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tiffah kweli amekuwa na vitabia ambavyo vinaendana na Naseeb Junior. Ni kama vile Naseeb Junior ameweza kukopi everything kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia Tiffah ameweza kukopi sana vituko, lakini na vitu kadhaa kadhaa ambavyo amekuwa navyo Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, lakini pia watu wengi wakichukulia kwamba kweli kabisa kwa Tiffah na Naseeb Junior ni watoto ambao kusema za ukweli wataweza kukua kama Diamond Platnumz kwa sababu kila dalili zinaonyesha kabisa Tiffah ni mtu wa aina gani, lakini pia Naseeb Junior ni mtu wa aina gani. So kitu hicho hapo kinamfanya Diamond Platnumz awe kifua mbele na kuonekana kabisa ana watoto ambao anakopi nao. Naseeb Junior amekuwa akikopi mpaka sura kwa baba yake na mpaka vile kuongea, vile kucheka, yani kila kitu Naseeb Junior amekuwa amemkopi sana, lakini pia amekuwa ni copyright na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda sana kumuona Naseeb Junior maishani momote pale, kwa sababu Naseeb Junior amekuwa kama vile akifananishwa moja kwa moja na Diamond Platnumz. Yani hata kama kesho Diamond Platnumz hayupo, lakini kuna mtu ambaye ni Naseeb Junior ana kopi kabisa, ni kopi kabisa ya Diamond Platnumz, kitu ambacho so bwana Naseeb Junior na Tiffah ni watoto ambao kusema za ukweli Diamond Platnumz inabidi ajivunie sana, kwa sababu ni kama vile ni watoto ambao wako be blessed sana, ni watoto ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akiwapenda kwa the way vile ambavyo amekuwa akiact. Yani wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo kila mmoja amekuwa akisema mambo tofauti tofauti kutokana na watoto hawa hapa, na hii yote inatokana ni jinsi gani tu ambavyo Diamond Platnumz amedhihirishiwa kwamba yeye kama yeye lazima anapewa kopi na Mwenyezi Mungu, na kitu hicho hapo ameweza kubarikiwa Diamond Platnumz, kwa sababu kupata watoto ambao unaendana nao kwa vitu vingi basi ni vikubwa sana, lakini pia kupata watoto ambao wanaendana ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah na Naseeb Junior wamekuwa wakiendana sana, na kila mmoja kama vile kuonekana atakuja kukopi kabisa vitu vya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja mwingine wakisema Latifa, lakini wengine wakisema Naseeb Junior. So bwana, kila mmoja amekuwa akiamini na akidhani kabisa kwamba one day, siku ambayo Naseeb Junior ataweza kukutana na Tiffah, na pindi pale watakapokuwa wakubwa, basi Diamond Platnumz atakuwa amepata familia madhubuti sana, lakini pia familia ambayo itaweza kucontrol kila kitu katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu na kuonekana hakuna mrisi ule ambaye kusema za ukweli ataweza kuweza kucontrol zile mali za Diamond Platnumz, bali kila mtu anaonekana kabisa atazingua. Lakini kwa upande wa Tiffah lakini na Naseeb Junior wanaonekana kabisa ni watoto ambao wako vyema, lakini wapo vizuri sana na wanaweza kucontrol mali zote za Diamond Platnumz pindi watakapokuwa wakubwa, kwa sababu wanaonekana ni watoto wenye akili sana, lakini pia watoto wenye nidhamu na watoto ambao wanajielewa sana katika familia ya Diamond Platnumz. So Tiffah bwana, tunaweza kusema kwamba ni mtoto wa baba kabisa, kwa sababu always Tiffah amekuwa akionekana kumpenda sana Diamond Platnumz ya kuliko mtu yoyote, na kitu hicho hapo bwana kimeonekana wazi kabisa katika klipu zote ambazo utamwona Tiffah, basi atakuwa Tiffah na Diamond Platnumz, na sehemu zozote ambazo wewe utamuona Nillan basi utamuona na Zari the Boss Lady. Kwa ni kama vile yani Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate na amekuwa akimpenda sana baba yake kuliko watoto wengine wote wale pale wa baby mamas wa Diamond Platnumz, kwa sababu Tiffah ameonekana kutake sana party kwa Diamond Platnumz pindi tu pale ambapo wataweza kuwa wote, na kitu hicho hapo kimeonekana ni upendo mkubwa sana wa Tiffah kwa baba yake Diamond Platnumz, lakini kitu kizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli kinavutia sana. So Diamond Platnumz tunaona kabisa ni jinsi gani ambapo ameweza kuwa matured enough na akiweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja hajategemea kama kweli angeweza kuvifanya. So Diamond Platnumz tunaona kabisa ameweza kuwafundisha wakina Tiffah, lakini Nillan, lakini pia na watoto wa Esma, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana, lakini watu wengi wamekuwa wakimgea congratulations nyingi sana Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hicho hapo kimekuwa bora sana kwake yeye Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi anaanza ku experience ni jinsi gani ambavyo anaweza akahandle familia yake, lakini pia akahandle watoto wake. So kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja amekuwa akikitamani kitokee katika maisha haya hapa ya Diamond Platnumz, lakini pamoja pia na watoto wake. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa sababu hapa ndio tamati na nimefika hapa, lakini tu pia nikuambie kwamba unaweza ukadrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.